Make kwa Yanga sasa hivi moja ya silaha yao ni maelewano mazuri kati ya Ibrahim Bacca Abdullah na Dickson Job, sio?
Ndio. Ndio.
Hata Bakari mara nyingi huwa anawekwa na Bacca na Job kwa sababu wamekuwa akicheza muda mrefu na wanaelewana. Ile unbeaten 49 chini ya Nabi unaikumbuka?
Mm. Ndio. Nakumbuka vizuri kabisa.
Chuma kilikuwa Bakari, chuma ilikuwa Dickson Job.
Mm. Ndio.
Kwa baadaye ndo akapenetrate Ibrahim Bacca Abdullah. Kwa hiyo hiyo combination inawatesa mabeki wengi sana ambao wamefika Yanga wakiamini wanaweza kupata nafasi.
Mm.
Aliwahi kupita pale Dumbia yule beki la Chano nalikumbuka.
Mm. Nalikumbuka.
Kuna jamaa alipita pale mu Uganda Gift Fred huko alipokuwa anatoka mzuri Villa Uganda, national team ya Uganda, kuwania AFCON, kuwania World Cup anazima, lakini alipofika Yanga ile combination ilimuua, alishindwa kupata nafasi.
Mm. Kitasa. Mm.
Bakari mwenyewe kuna muda mrefu tu wa msimu uliopita alikuwa hapati nafasi mpaka alipofika Romain Folz ndo akawa anamchagua, na wakati ambao unakuta Bacca alikuwa na adhabu sometimes ile dhidi ya Mbeya City kutumikia mechi 5.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo muunganiko uliopo kati ya Bacca na Job na performance zao zinavyoenda
Mm. Mm. Mm.
nafanya imewapa wakati mgumu mabeki wengi sana wakati kupata nafasi Yanga, na si Yanga tu, mpaka national team.
Mm. Mm.